Bahati nzuri ninyi ni mashahidi kwamba Chama cha Mapinduzi ni chama kikubwa, kimefanya jambo kubwa jana Tanganyika Packers, uzinduzi wa kampeni na mgombea wake wa urais na mgombea mwenza, na bahati nzuri hata mgombea upande wa Zanzibar Hussein Ali Mwinyi alikuwepo, na mkashuhudia tukio la kutoa maelezo ya ilani namna anavyoenda kutekeleza kipindi cha pili, lakini akazungumzia na akakabidhi ilani kwa wagombea urais na mgombea mwenza, na akakabidhi ilani kwa niaba ya wabunge wote nchi nzima, akamkabidhi mbunge wa Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi, na kupitia madiwani wote nchi nzima amemkabidhi diwani wa Kawe kupitia Chama cha Mapinduzi, ili iwe ni uthibitisho kwamba Dr. Samia Suluhu Hassan amekabidhi madiwani na wabunge na wagombea mwenza ili waendelee na safari ya kukinadi Chama cha Mapinduzi kwa siku 60. Tarehe 28 mwezi wa 10 Oktoba inakoma, then tarehe 29 tunaingia kwenye uchaguzi. Kwa hiyo mengi mmeyashuhudia mazuri, lakini naomba nigusie baadhi ya vitu ambavyo ni muhimu sana Watanzania waelewe. Ujue ndugu yangu, nilikwambia siku moja kwamba Rais Samia aliingia madarakani. Ameingia madarakani kwa ajali iliyotokea katika taifa letu, na ni vigumu sana, iwe ni mwanaume iwe ni mwanamke, yani ghafla tu unaambiwa wewe ndio mkuu wa nchi. Inaleta. Kwa hiyo Dr. Samia kwanza alivyoingia ametumia msuli mkubwa sana kuliongoza taifa hili mpaka limefika hapa unavyoliona. Amekuta ameingia kwa ajali, alafu anakutana na miradi mikubwa ambayo bado iko 20%, yani hata haijaanza mingine. Hayo ma SGR ndio alikuwa walau 10%, 20, Kigogo Busisi. Kwa hiyo yule mwanamke yule shupavu, ndani ya miaka 4 miradi yote ninayokuambia imekamilika na mingine bado inaendelea na safari. Kama SGR mnajua iko wapi sasa hivi, inaelekea Makutopora, Makutopora Isaka, Isaka inaenda Mwanza, Mwanza inaenda Kigoma huko na kuendelea mpaka Burundi. Kwa hiyo ukiangalia vile vipande kuanzia Makutopora, angalia ni 8%, 10, ngapi vinaendelea kujengwa. Lakini haya masuala ya bwawa la Mwalimu Nyerere yamekamilika na anawaza kwenye dira ya taifa kuongeza megawatts nyingi kwa ajili ya nchi yetu. Ni mwanamke ambaye na ni rais ambaye wote wa Tanzania tumeshuhudia anaenda step by step. Kila step anaelekea anawaza taifa lake. Na ndio maana anapoona kuna gap analiziba haraka na maendeleo yanaendelea kwenda mbele. Na ndio maana ukisikiza jana amekuja na siku 100. Yaani wapo tarehe 29 mwezi Oktoba wa Tanzania wakimchagua, wakimpa ridhaa ya pili kuliongoza taifa letu, maana yake ameleta vipaumbele ambavyo Watanzania ndio kilio chao. Ujue huku chini huku kuna viongozi watendaji wa kata, kuna viongozi watendaji wa mitaa, watendaji wa vijiji, maafisa tarafa, kuna wakuu wa wilaya, viongozi wa chini wote wanasikiliza maoni ya wananchi, wanayapeleka juu. Na kubwa ambalo lilikuwa ni lalamiko kubwa kwa Watanzania wa hali ya chini ni mtu amefiwa na ndugu yake. Ni kweli mnamdai 500,000 au mnamdai 1,000,000, maiti inazuiliwa kwenda kuzikwa. Sio kitu kizuri sana. Lakini kwa sababu ni hospitali wanafanya biashara, Dr. Samia amesema sasa inaenda kufika kikomo. It's better mtu akipata msiba awekewe hesabu zake mezani, angaliwe taratibu ya namna ya kulipa hizo hesabu zake, lakini maiti iende kuhifadhiwa kwa sababu ile limetokea ni bahati mbaya, watu hawakujiandaa. Kwa hiyo Dr. Samia anaenda kutoa maelekezo ndani ya siku 100 na inatungwa sera kwa ajili ya kutoa na kwenda kuhifadhi ndugu wa watu waliofiwa. Kwa hiyo hicho ni kitu kizuri sana na ambacho wengi huku vijijini wamepata changamoto hizo. Mtu anafia Muhimbili, anafia Mloganzila, anafia Temeke, anafia nani hapa nani Chalinze hapa, hospitali za Chalinze hapa, lakini mtu Maiti yake inazuiliwa. Ni kweli ni sera, lakini Dr. Samia ameshasema na ameshatoa maelekezo. Kwa hiyo sasa hivi ninavyokuambia viongozi wa serikali wanaanza kuchakata. Lakini akasema ndani ya siku 100 atakuwa ameajiri wahudumu wa afya, hasa upande wa wakunga, wauguzi na wakunga zaidi ya 5,000 watakuwa wameajiriwa katika hospitali zetu. Kubwa inaenda kureflect bima ya afya kwa wote ambayo nitakuja kuizungumzia kwa kifupi. Kwa hiyo amesema anaenda kuajiri sekta ya afya wauguzi, wakunga 5,000 kwa mkupuo baada ya siku 100. Kwa Watanzania wamesikiliza ni nini ambacho Dr. Samia anaenda kukifanya. Ndio maana nakwambia watu wenye roho mbaya na taifa letu hayo mambo hawayataki. Watu wenye roho mbaya hawayataki hayo mambo yafanyike, kwa sababu tumeshajenga miradi mikubwa, lakini tumeitoa taifa kukusanya mapato ya bilioni bilioni bilioni. Sasa tunakusanya zaidi ya trilioni 1. Dr. Samia anaangalia ni nini ambacho Watanzania wa kawaida maskini wanachokihitaji, na ndio maana amesema haiwezekani mtoto anasoma darasa la kwanza, darasa la pili, darasa la tatu hajui kusoma na kuandika. Kwa hiyo nalo ameliona, watu tumepeleka na baadhi ya walimu marafiki zetu wametoa maoni na tumewafikisha kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi. Dr. Samia amesema ndani ya siku 100 baada ya kuchaguliwa anaenda kuajiri walimu 7,000, walimu wa sayansi, walimu wa hisabati, na pia inaenda kutoka muundo na mfumo mpya wa kuhakikisha mtoto akifika darasa la tatu aweze kusoma na kuandika. Hiyo inatusaidia nini? Inatusaidia kwa sababu sasa hivi serikali inajenga vyuo vya VETA. Serikali inajenga vyuo vya VETA vya mikoa, wilaya na sehemu nyingine. Hao watoto hawa wanahitaji kujua kusoma na kuandika, waende wakajifunze kuveta huko na kwa ajili ya kuongeza skills zao, na mitaani ujue watu wengi hawa wataalamu wanahitajika sana. Kwa hiyo Dr. Samia amesema anaenda kuajiri walimu wapya ndani ya siku 100, walimu 7,000 wa sayansi na hisabati. Kwa hiyo hicho kitu watu wenye roho mbaya hawakitaki. Yaani ujue step hizi step unazokuambia, tunatoka hapa tumejenga miradi mikubwa, tunaenda step ya pili, tumejenga vituo vya afya, tumejenga mashule mengi, tunahitaji walimu. Kwa walimu wanaenda kuajiriwa kwa mkupuo, ajira za walimu 7,000 kusaidia watoto wetu kuweza kujua kusoma na kuandika, ili wakiendelea huko mbele wawe na skills na uelewa mpana. Kwa hiyo Dr. Samia amesema hivi. Lakini vile vile kuna kitu kingine amesema ndani ya siku 100 akishinda anaenda hizi sekta hizi watu ambao ni hao watu bodaboda hawa wa bajaji, sekta zisizo rasmi hizi, mama ntilie. Unajua tumekuwa na mama ntilie wengi na wanafanya biashara zao na wanapata kipato chao. Tumekuwa na bodaboda wengi. Ukienda nchi za wenzetu hivi vitu havipo, na ndio maana uchumi wetu si Tanzania unategemea hata watu wa chini. Kwa hiyo mama ntilie, bodaboda, bajaji, hizi zote zinaenda kurasimishwa na serikali. Yaani maana yake ndani ya siku 100 Tanzania inakuwa inatambua bodaboda, inakuwa sasa hivi inaitwa maafisa usafirishaji. Bodaboda ambaye ni maafisa usafirishaji, bajaji ambaye ni maafisa usafirishaji, lakini na mama ntilie na baba ntilie wote wanaenda kurasimishwa. Na hapo hapo kumbuka, alisema anaenda kuidhinisha ndani ya siku 100 shilingi bilioni 200, bilioni 200 kwa ajili ya kuzisaidia hizo sekta sasa. Hao wajasiriamali au mama ntilie au baba ntilie au bodaboda waweze, pamoja na mfuko ule wa vijana, wanawake na walemavu 10% 442 ile, sawa, pamoja na kuwepo hiyo, lakini anaenda kuweka bando kubwa la bilioni 200 kwa ajili ya sekta hizi, wafanyabiashara ndogo ndogo waweze kuchukua mikopo na kujisaidia, kwa sababu ameona kuna faida kubwa baada ya kukopesha ile 442 kwenye halmashauri, kukopesha wanawake 4%, vijana 4% na walemavu 2%, imeleta matokeo chanya. Na ndio maana baada ya kuona kuna shida kule nyuma akaifuta, akaanza upya. Sasa hivi imewekwa mifumo mizuri, kwa hiyo ameshajua ni mfumo gani anaenda kutekeleza kwenye bilioni 200 ili kusaidia hawa wafanyabiashara ndogo ndogo waweze kukua kwenye kipato. Ndio maana nasema wenye roho mbaya na taifa letu hawapendi haya.
Brother Yona, tumeona aliyazungumza mama kwenye uzinduzi wa kampeni pale Kawe.
Kwa alichokizungumza, mipango yake, yale yaliyofanyika na yale ambayo ameyapanga kwenda kuyafanya baada ya kushinda. Naona tuna sababu zote wa Tanzania ya kuendelea kumchagua Rais Samia, kumwamini kwa mipango yake.
Kwa mipango iliyopita, Watanzania tuna kila sababu na kujipiga kifua kumchagua Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kura nyingi za kishindo. Tena tunatakiwa tumpe heshima. Ujue mtu ambaye amejikuta anaichukua taifa ambalo alikuwa hajajiandaa, yeye ni makamu wa rais, afu tunaondokewa na rais, afu anakabidhiwa madaraka makubwa kwa mujibu wa katiba ambayo nilikwambia kwenye ibara ya 44 ile, si ndio? Huyu mtu amemaliza yeye miradi. Unajua hawa wenye roho mbaya walisema miradi haitafanikiwa. Hawa wenye roho mbaya hawa, miradi haitafanikiwa, lakini miradi yote mikubwa imefanikiwa.